Mimi nimekukosea. Sirudi tena. Tena. Nimekoma mwanangu.
Mama Doris, wewe sio kipofu, umetumwa na Kipombogo.
Eh? Nakumbuka. Nakumbuka.
Kasahi, kulikuwa unamaanisha shangazi sio kipofu?
Shangazi yako sio kipofu, alishapona muda mrefu sana, na aliyemsaidia kupona ni Kipombogo, ila aliendelea kujificha kwenye kimvuli cha upofu kama silaha itakayokuja kumsaidia siku za baadaye. Usije ukamwamini hata siku moja.
Sahihi. Hii ina maana gani?
Hii ndiyo dunia na sisi ndiyo walimwengu na hawa ndiyo wanadamu. Sasa
Na siwezi kuficha, ni kweli nachoma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Uliye naye anantambia tambia, kitabu kasha kifunua funua, na ubazito nampatia jazia, unaniumiza vibaya, leo kiko wapi?
Ulisema unanipenda sana,
Saa kiko wapi? Inakuwaje mpaka
tunakwazana?
Leo ziko wapi ahadi zote tulizopangana? Nikukumbushe basi, si ulisema situtazikana?
Jamani, jamani, kwa jinsi alivyoiva hizi, kwa hisia kali mno, kwa feeling hivi, nani anaweza kumpa zawadi ambayo nzuri inaweza kumfaa?
Mimi nampa zawadi ya kumpenda.
Hatari!
Subirini kwanza, subirini kwanza. Leo nimemuona mbibi kavaa sare kuanzia kofia mpaka mkoba wake. Ghafla hapo hapo kageuka kuwa paka.
Tena.
Sema inakuwaga kweli.
Eh.
We mkewe, ukituletea masiara tutakupiga.
Yaani mimi ni bora mnipige, lakini twendeni mkaone. Leo mimi niko serious watanii.
Okay, hebu twende tukaone.
Twendeni mkaone.
Ndio maana nilisema MK hajawahi kuwa serious kabisa.
Eti nyuma ya shule.
Alafu Eliza na Zanura wako wapi?
Labda watakuwa wamepitia huko nyuma ya shule.
Au ndio wamesindikizana uani?
Ndio muone. Nilimuona hapo yule paka.
MK, ndio maana nilikwambia hujawahi kuwa serious wewe.
Ni kweli kabisa.
Yuko wapi?
Wapi? Sasa huyo paka yuko wapi hapa?
Hem, ngoja kwanza, hem ngoja kwanza. Wewe unataka kuniambia ulichotuambia sisi na umeambia hivyo checho?
Yaani sijaongopea hata kidogo, nilichoambiana nyinyi mwambie hivyo hivyo yani.
Huyu mkweli.
Sasa yule paka yuko wapi tuoneshe?
Nisikilizeni sasa, nisikilizeni. Yule bibi nimemkuta hapa. Kainama hivi kavaa sare kama nilivyoambia mpaka mkoba. Ghafla hapo hapo kageuka kwa paka.
Wewe sikia, hebu njoo hapa.
Naona mimi mjinga, siji.
Njoo hapa wewe.
Jamani, huyo anacheza na akili zetu.
Anaongeaga ukweli.
Tumtembezee kipondo.
Anaongeaga ukweli.
Anacheza na akili zetu.
Unaona jamani kweli? Msimpige jamani. Msimpige.
Hivi Sahil, leo hii tu mtu akakwambia uninadi sifa kuu tano kuhusu mimi kama unavyoniona, utatoa zipi?
Madam, kwanza kabisa wewe ni madamu mpenda haki, unayeweza kumsimamia yoyote yule mpaka akapata haki yake. Na mimi ni shuhuda wa hili, nilishuhudia kwenye yale matatizo ambayo yalinikuta hapa shule. Lakini cha pili ni mshauri mzuri ambaye unaweza kumshauri yeyote yule akajua njia ipi afuate, njia ipi asifuate.
Ah, Sahil, utanikosea bwana. Hebu achana, weka kwanza ualimu pembeni, afu ingia kwenye mwanamke. Yaani nipe sifa zangu kuu tano kama mwanamke.
Ukiwa kama mwanamke sawa. Kwanza ni mwanamke unayejiamini sana. Naweza nikasema unaweza kusimama sehemu yeyote ile na unaweza kuwa mwalimu au kioo kizuri kwa wanawake wengine. Lakini cha pili, unaweza kuja kuwa mama bora sana kwenye maisha yako baadaye, kwa sababu una uweledi na una utambuzi wa kugundua kitu gani kifanyike kwa wakati gani na kitu gani wakati gani kisifanyike. Kwa hiyo na
Good morning, madam. Hi.
madam, naomba mimi niondoke, lakini nikuombe kitu kimoja. Ukaribu wetu mimi na wewe ni mzuri sana, ila mimi nahofia unaweza kutengeneza picha ambayo sio nzuri mbele ya macho ya wanafunzi wenzangu wanaonizunguka. Sio kwa ubaya, lakini unapenda kunishauri vizuri, unapenda kuniweka vizuri ili niwe katika wanafunzi bora sana, lakini kulingana na mazingira inaweza katafsirika vibaya. Samahani sana madam.
Sahil bwana, hebu nisikilize. Cha kwanza hapa tuko mazingira ya shule, si ndio? Eh? Sasa mazingira ya shule wanapita mpaka wanafunzi kama hawa.
Sasa kuna shida gani hapo tukikutwa sisi mazingira haya ya shule? Na ukizingatia hapa sio guest, sio nyumbani, labda useme kweli italeta taswira mbaya, yani no. Alafu ukizingatia wewe sio wa kwanza. Mimi huwa naangalia kama ulivyotangulia kusema hapo awali kwamba mimi ni mtu ambaye napenda kusaidia watu, kwa hiyo hata wengine pia huwa nafanya hivyo hivyo. Kikubwa tu nimeona huyu mtu ana uhitaji, kwa hiyo naweza kumsaidia. Okay, so unaweza ukaenda darasani.
Asante madam.
Okay, take care.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, na ile nipige nya.
Abe.
Unafahamu Sajeda?
Yeah, naifahamu.
Nitaka nishangae. Yaani uje katika shule yetu afu usifahamu jina la Sajeda? Sio kweli. Umetokea shule gani?
Nimesha Girls.
Okay. Queen, unajua ni msichana mzuri sana. Yaani kama kuna maana halisi ya neno Queen, wewe ndio mwanamke pekee ambaye umelibeba. Ungekuwa na umri kidogo ningesema wewe ndio mwanzilishi wa hilo jina. Unaonekana ni moja kati ya wasichana ambao wanavutia sana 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 sana. Nikikutazama macho yako, yaani nilivyokuona kwa mara ya kwanza, shule yetu imepokea zawadi ya binti mzuri. Wewe ndio binti ambaye unaushtua sana moyo wangu. Nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Usinifikirie vibaya na ukahisi kwa nini ni mwalimu. Unajua ni watu wachache sana ambao wanaweza kuzungumza hivi vitu. Walimu wengi wanazoea kwamba akitaka kumwambia mtu mpaka mlazimishe, amforce. No, maisha sasa hivi ni simple. Mimi naamini wewe msichana mzuri na nimuelewa, lakini pia nakuahidi kama utaenda kutengeneza mahusiano na mimi, chochote ambacho utahitaji utaniambia na nitekeleze kwa wakati. Nafikiri unaweza kupata muda mzuri ili udiscuss nilichokwambia. Sio lazima uniambie kwa sasa.
Njoo.
Good evening sir.
Good evening, sir. Eh?
Good
Good morning,
Sawa, kwa
morning sir.
sir.
hiyo.
MK, tuondoke.
Nani? Niache, niache.
Tulia.
Nimwache na
Njoo. Njoo.
Sajeda. Sajeda.
Sajeda ni wa kwangu. Eti Sajeda tena kuhusiana na yeye sitaki ushauri. Tulia.
Kuna nini hapa?
Wanapigana.
Kuna mabondia hapa wa shule yetu. Haya, darasani.
Wewe. Njoo hapa. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Wewe. Haya, nendeni darasani nyinyi, nendeni darasani. Umekuwa mbondia? Wewe wakuchapa. Umekuwa mbondia? Nendeni mtangulia ofisini. Nendeni ofisini. Second Master.
Yes.
Unajua watoto ni wajinga sana. Wenzao wako busy wanafocus na masomo, lakini wao wanapigana. Yaani wamegeuka mabondia wa hapa shule.
Wanapigana?
Ndio.
Yaani Sir Pasco, hebu naomba niachie mimi kesi nidili nao. Wewe unaweza kaendelea na majukumu yako mengine ya kufundisha. Mimi sihitaji kuelewa chochote kitu gani ambacho mmepigania. Ninachosema ni hichi, sihitaji kuona tena mnagombana. Naomba ninaenda darasani. Skora, I'm sorry. Nahitaji kuzungumza na wewe kidogo.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa.
Mlinzi,
Wewe,
unatafuta nini?
kuna lipaka limoja la ajabu lilikuwa linapita huku, ningelipata ningelichinjilia mbali.
Sasa mlinzi, huyo paka akukosea nini mpaka unataka kumuua?
Aje nikosea kitu, tatizo lina mirangi ya ajabu, alafu linapita eneo langu la kazi. Ningelipata ningelinyonya damu.
Nikuonye tu, siku nyingine ukiona paka usithubutu kumuua.
Nini?
Sahil, una mahusiano na Ibtisam, si ndio?
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima.
Kwa miaka mingi nimekitunza kisima changu ili ukame usinipitie. Haitoshi kusema kwamba wewe ni zaidi ya chakula changu na zaidi ya kinywaji changu, lakini nasadiki kunena ya kwamba wewe ni siri ya moyo wangu na hatima pekee ya maisha yangu.
Leo nataka nikupeleka. Hii ya kwanza ni kwa ajili ya urafiki wetu. Alafu hii ya pili ni kwa ajili ya story nzuri ambayo naenda.
Unajua leo ndo nimepata maana kwa nini mitume ilikuwa na rangi kama ya kwako. Hapana madam, mimi sina mahusiano yoyote yale na Ibtisam.
Mbona nimesikia kutoka kwa wenzio kwamba una mahusiano naye?
Hapana, sio kweli.
Au unamkataa kwa sababu sasa hivi hayupo shule, si ndio? Una uhakika na unayozungumza?
Yeah, nina uhakika madam. Mimi Ibtisam sina mahusiano naye mimi.
Nikizitazama mboni za macho yako zinaniambia kabisa kwamba kuna uongo ndani yako. Unanidanganya Sahil, si ndio?
Ibtisam sina mahusiano naye.
Endapo nitakuja kugundua kwamba kweli wewe una mahusiano na Ibtisam, tutaonana wabaya. Nenda darasani.
Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe
Madam, tunaomba ruhusa kwenda chooni.
Maana tumebanwa na mkojo kwelikweli hapa.
Nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Shemsa. Shemsa. Siwezi kuupinga kweli kwamba wewe ndio tabibu pekee wa majeraha ya moyo wangu, na nitaipoteza maana halisi ya kujiita shujaa kama nitashindwa kuuteka na kuitawala ngome ya moyo wako. Shemsa, hii sio mara ya kwanza mimi kuzielezea hisia zangu kwako, na haiwezi kuwa mara ya mwisho pia. Mbaya zaidi, kinachoniumiza kichwa ni kwamba yani sioni kasoro yangu Shemsa kukufanya wewe ushinde kuwa na mimi. Sioni na mapungufu yapi Shemsa.
Hebu niache.
Kama moyo wa binadamu kweli una vyumba vinne, basi chumba changu kimoja kimepelea, na kimepelea tu kwa sababu kimekosa upendo wako Shemsa.
Heshima yako Diboi.
Heshima yako.
Heshima yako. Ukome kunifuatilia.
Sahil. Sahil, vita ni vita, na mimi nimeamua kupambania hisia zangu. Sasa leo hapa nina mambo mawili tu. Moja, ukubali kwa hiari yako kuelewa hisia zangu. Pili, nikudhalilishe kwa kuitwa mbakaji, maana ukitoa hatua yako moja tu nitapiga kelele watu wote wajue kuwa unanibaka.
Shemsa, wakati unafikiri kunidhalilisha, umewaza kuhusu utu wako? Ikiwa wewe ni msichana mrembo sana unayevutia, na leo jina lako libadilike, uwe moja ya wasichana ambao wamewahi kubakwa.
Najua kutangaziwa kuwa nimebakwa ni jambo baya, lakini nitajisikia vizuri kwa sababu nitakuwa nimebakwa na wewe, alafu nimependa.
Madam. Zamani madam. Zamani madam. Kuna tatizo kidogo. Sahil amedondoka chooni.
Amezimia, sijui ana kifafa,
Maana anafurukuta
kama mtu ataka kufa vile.
Unajua Sahil, haya ni mambo ya kuelewana tu, wala sitaki kutumia nguvu.